Karibu ndugu mtazamaji wa Funguka TV. Kama ndo kwanza tu umefollow kwenye Instagram page yetu, lakini pia umelike kwenye page yetu ya Facebook na umesubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Funguka TV. Mimi naitwa God Bless Mangapi Simbila. Kipindi ni Fahamu. Fahamu ni kipindi ambacho kinakupa uwezo mkubwa wa kufahamu juu ya jambo fulani ambalo mtu kalifanya, aidha ni program au kampeni juu ya jambo fulani la kampeni hile. Pia kampeni hii imetengeneza chachu kwa jamii, unaona, kwa utapata kufahamu hapa hapa. So guess what? Leo niko na Mwalimu Eliya Mahenge. Muda si mrefu, kaa hapo hapo na hii ndio Fahamu Funguka TV.
Sema kwamba kwa neno la Kiingereza, lakini sijui kama lina maana hiyo ya Kiswahili, wanasema time is priceless. Kwa vijana wa kawaida wanaona muda kama hauna thamani, lakini ukisoma neno la Mungu linatuasa kabisa kutenda kazi, lakini anasema huku mkiukomboa wakati. Mimi kwa tafsiri yangu ambavyo nalielewa ni kwamba unaweza ukatumia muda, kwa sababu kila dakika ambayo inakwenda inapotea, ni yako lakini inapotea. Ni kwamba leo hii hata ungelikuwa na nguvu na ni tajiri kiasi gani, huwezi ukainunua jana. Kile ambacho umekifanya jana kimeshapita, kimekwenda, na huwezi ukainunua kesho, kwa sababu kesho sio yako. Lakini muda ambao Mungu amekupa, thamani ya maisha yako au muda unaotumia uko ndani ya kusudi fulani. Kwa mfano, kama Mungu aliweka huduma fulani ndani yako kwamba kaitimilize hii huduma ndani ya muda fulani, unapokawia kuitimiliza ile ahadi, manake kama ilikuwa uifanye ndani ya masaa mawili, ni kwamba utakuja kukuta siku kwamba una dakika 10 tu na hauwezi kutimiza kile Mungu ambacho ameweka ndani yako. Kwangu mimi hiyo ndio thamani unaweza ukaipima kwamba ni lazima tujifunze kuishi ndani ya kusudi la Mungu. Unapokuwa unatenda yale matendo ndani ya kusudi ile aliyokuumba, manake wewe unaokomboa wakati, lakini ule wakati pia unakuwa ni wa faida kwako na faida kwa watu wengine ambao unawagusa katika neno husika.
Kuna post yako moja ulituma, nilikaa nikaitafakari kwa muda mrefu sana, lakini sikupata majibu. Nikasema nikipata bahati ya kuzungumza na wewe itakuwa ni vizuri, lakini kwa faida ya watazamaji, uliandika kwamba ilikuwa ni tarehe 16 Disemba, uliandika kwamba inaonekana kama itakuchukua muda au inaonekana kama itachukua muda mrefu kutimia, kuvunja utumwa au kukutana na mtu sahihi. Neno linakutaka wewe kuwa tayari, litatimia, itakuwa si la kawaida kutoka ukawaida. Hapo ndipo utakapojua ni mkono wa Mungu. Ni maneno mazito sana. Nini siri ya maneno haya? Mlengo sahihi wa maneno haya ni nini?
Naomba urudie kulisoma kwa faida ya wasikilizaji. Twende taratibu kabisa.
Sawa. Inaonekana kama itachukua muda mrefu kutimia, kuvunja utumwa au kukutana na mtu sahihi.
Tuishie hapo. Nafikiri labda nikilianzisha hapo ni kwamba tunarudi kule kule kwamba kitu cha msingi katika maisha ya kawaida, watu wanasema siku unapojitambua katika maisha ya kawaida, labda nichukulie, nilishasoma kitabu fulani ambacho kinataka kuelezea mambo matatu muhimu, kwamba kujua kwamba huyu mtu anakuwa. Manake jambo la kwanza utatizama umri aliozaliwa, kwamba bwana huyu alizaliwa mwaka 2009, sasa unaingia mwaka 2010 anamaliza mwaka. Kwa hiyo unasema huyu anakuwa. Aidha jambo la pili ni kutizama kimo. Kwa hiyo unaweza ukawa ulijua kwamba okay, labda alikuwa mfupi au alikuwa mwembamba, kwa hiyo unaweza ukamtizama kwamba huyu sasa hivi anarefuka, unasema huyu anakuwa. Jambo la tatu ambalo ni muhimu tunasema hekima. Ndio maana wakati mwingine anaweza akazungumza mtoto kitu ukasema huyu mtoto ametumwa, au unasema huyu mbona anaongea kama mtu mzima. Manake unaangalia hekima anayokwenda kuizungumza au lile neno analolizungumza linakuwa na uzito kiasi gani. Sasa wakati mwingine nilipata maono ya namna hiyo, na mara nyingi ninapopata yale maono nakuwa naandika hapo hapo, sisubiri, kwa sababu wakati mwingine huwa najua kwamba ni Mungu anataka nizungumze kitu fulani kwa faida ya watu wengine. Unapokaa nje ya kusudi la Mungu, unajikuta mambo mengi hayatimii kwa namna unavyotaka, na kwa sababu unakuwa umetoka kwenye msingi wa yule aliyekuumba. Kwa hiyo unachukua muda mwingi sana kuhangaika nje bila kuelewa kwamba kitu hiki kiko ndani na ungeweza kukifanya katika muda unaotakiwa. Kwa hiyo ndio maana nikasema niandike hiyo article kwamba inaweza ikaonekana inachukua muda, lakini kuchukua muda manake ungekaa katika kusudi na msingi wa Mungu, hakuna neno ambalo unalipoteza. Kwa sababu Biblia limesema kwamba Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Na kama tulivyozungumza hapo awali kwamba wakati mwingine wanasema msienende kama mataifa, manake ninyi ni watu wenye akili, kwamba Roho wa Mungu yuko ndani yenu. Kwa hiyo ukitoka nje lile swala linaweza likaonekana linakawia, lakini unapokaa ndani ya msingi wa neno la Mungu, lile swala ni kwamba ni kwa muda wake, kwamba Mungu anakuwa ameweka kile kitu kwa muda wake. Kwa hiyo kwa muda wako utakapofika utalipokea.
Lakini vile vile ni kwamba unapotoka nje, nilishamwambia mtu siku moja ni kwamba nitoe mfano, napenda nitumie mifano zaidi kuliko ni kutumia neno la Mungu kama unavyolisoma. Nikikwambia kwamba kuna watu waliokuwa wamesimama labda hatua moja tu kwenye mafanikio, alafu unamwambia tafuta labda mlango wa kuingia kwenye mafanikio uko wapi, kwa sababu neno la Mungu haliko ndani yake, manake roho wa Mungu hayuko ndani yake, manake hawezi kujua kwamba mafanikio yangu yako sehemu gani. Nikikuacha pale, unaweza kuanza kuzunguka ile nyumba nzima, utachukua muda mrefu sana kurudi kwenye kusudi la Mungu. Lakini unapokaa kwenye kusudi la Mungu, inakuwa rahisi wewe kulipokea lile neno kwa haraka na kwa muda mfupi, alafu Mungu anatengeneza watu wa kukutoa pale ulipokuwa kupeleka sehemu nyingine. Sasa labda ungesoma tena neno linalofuata tuweze kuchambua kwamba nilikuwa namaanisha kitu gani.
Okay. Neno linalofuata ni kwamba neno linakutaka wewe kuwa tayari.
Amina. Ni hapo hapo kwamba unaposoma Biblia inakutaka wewe kuwa tayari muda wote. Sasa nilikuwa nasema kwamba unapokuwa na Roho wa Mungu ndani yako na ukaishi ndani ya kusudi la Mungu, ni kwamba Mungu anapokuwa kwa wingi ndani yako, maana yake Roho wa Mungu anatenda kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake wewe unatakiwa uwe tayari, na haijalishi uko upande gani, lakini Biblia inasema kwamba uwe tayari katika nyakati zinazofaa na zisizofaa. Maana yake utayari ni kitu cha kwanza mbele za Mungu. Naomba tuendelee.
Okay, tuendelee kusoma. Okay, sawa. Litatimia neno hilo, litatimia, itakuwa si la kawaida kutoka ukawaida, na hapo ndipo utakapojua ni mkono wa Mungu.
Amina. Kuna mambo mengine hata mimi ningeweza kuuliza ndugu yangu, ni kwamba huwa nawauliza watu wengi, kuna mambo mengine ambayo Mungu anafanya na una wewe mwenyewe ndani yako inakushuhudia kwamba hiki kitu sio cha kawaida. Kwa mfano, unaweza ukawa sehemu umepitia kwenye shida moja kubwa sana katika maisha yako, alafu ile shida ikaja ikaondoka. Huwa nawauliza watu, au ukaja ukafanikiwa. Na ukisikiliza hata shuhuda za watu wengi makanisani, hata sehemu nyingine, isiyo makanisani tu, hata katika ulimwengu wa kawaida, unakuta mtu anaeleza alafu anakuonesha kana kwamba kuna mtu alitokea mahali fulani akamwezesha kwenye kitu fulani akatoka kwenye ile shida aliyokuwepo. Sasa huwa nasema wengi huwa hatujui lile neno. Nikikuuliza ulitumia nguvu kiasi gani kusukuma lile tatizo, huwezi kuniambia. Yaani ningekwambia lipime lile neno katika namna ya kibinadamu, kwamba labda niliunganisha Scania tani 20 au 40 kainua ikavuta, au ni crane ambayo imetoa. Lakini linapotoka lile tatizo, maisha yako ya kawaida yanaendelea. Ni ngumu sana kujua kwamba neno hili ni mkono wa Mungu usioonekana umetenda na ukatoka kwenye ile shida ambayo uliokuwepo. Katika hali ya kawaida mtu yule ataendelea kuishi maisha ya kawaida. Maana ndio maana nikasema kwamba linaweza likaonekana la kawaida, lakini lisipokuwa lisilo na ukawaida. Shida ile inapoondoka au unapovuka, kitu kinapotokea, unakuwa umetoka katika ile hali ya kawaida, lakini sio ya kawaida. Huwezi ukameja, lakini ni mkono wa Mungu utendao kazi uliotenda kwa ajili yako.
Nitamtambua vipi sasa kwamba huyu ni mtu sahihi kwangu au huyu si mtu sahihi kwangu?
Aha, sawa. Hiyo inaweza ikaleta tabu, lakini maana yake ni kwamba usahihi au kutokuwa usahihi, ni kwa mfano mimi ninakuwa nina shida ya kitu fulani. Sijui kama nitapata mfano mzuri kibinadamu katika lugha ya kawaida. Yaani kwamba nikiwa na shida ya maji, ninaweza nikaenda sehemu ambako naweza nikapata maji. Nikiwa na shida labda ya nyama, nitaenda sehemu ambayo nitapata nyama. Ndivyo yalivyo maisha pia ya kiroho. Biblia inasema kwamba msifungie nira moja na wasioamini. Lakini ninapozungumza hivyo ni kwamba ukienda katika Agano Jipya, neno la Mungu linasema kwamba unapoamini na kubatizwa, manake wako watu ambao mpo katika kaliba moja. Tuache madhaifu mengine yote ya kibinadamu. Manake kama unatafuta mtu sahihi, kwangu mimi ningesema uende sehemu ambako unaamini kabisa watu hawa neno la Mungu liko ndani yao. Manake ni rahisi vile vile kuongea lugha zinazofanana mkaelewana. Hapa nazungumzia kwamba acha yale mambo mengine ya kibinadamu. Udhaifu wa kibinadamu upo, kila mtu ana madhaifu yake. Lakini leo huwezi ukamhitaji mtu wa Mungu ukasema ngoja nikamtafute baa, au nasema kwamba nataka nikamtafute mlevi alafu kamtafute kanisani. Haimaanishi kwamba baa huwezi kumpata mtu wa Mungu, haimaanishi kwamba kanisani huwezi kumpata mlevi. Lakini yule mtu akiwa na neno la Mungu ndani yake, huyo mtu ni sahihi kumtumia kwa ajili yako. Kwa hiyo unaweza ukampata mtu sahihi kanisani. Kwa mfano mimi ungeniambia tafuta mtu sahihi, ningeenda kumtafuta mtu sahihi kanisani. Au mtu mwingine kwamba wanasema, tuchukue mfano wa kawaida, wanasema ndege wanaofanana huruka pamoja.